Yesu anasema yeye ni maji yaliyo hai. Ukimwamini yeye utakuwa na chemichemi za uzima ndani yako. Maji yatakuwa yanabubujika hivi pa, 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 pa. Uzima hata milele. Sasa na ukijijengea kale ka swimming pool na unamtukuza Mungu, ni hakika Mungu ulifanya vyote kwa ajili yangu. Kwa kweli kweli uzeeke hujai kuogelea hata kwenye swimming pool jamani, la kujenga mwenyewe ufe kabisa, hujai kujenga swimming pool, au mpaka uende kijijini kwenu kuogelea kwenye mito yenu ile mikubwa. We utakuwa basi duniani haupo na roho hayumo ndani, utakuwa ulishakufa siku nyingi marehemu. Na kuagiza kuanzia leo kwa jina la Bwana wa majeshi, liweko neno ulipande leo, kawe na maisha yako. Yeah. Ukawe na wewe unajenga tena lile kubwa la kusema ngoja niogeleepo, kwa sababu kuogelea pia ni afya, kuogelea pia ni utukufu wa Mungu. We kila siku ni maji kwenye ndoo, maji kwenye ndoo. Umebadilisha sana bomba la kule juu eti nimeoga leo. Si uendepo mle kwenye maji na uingie kwenye kina, ukaepo hata pale chini kidogo, uzamie mbizi, uibuke useme yeah, nimejiongezea nguvu. Maana hapo unaweza kuwa wazo kuogelea baharini. Sijasema baharini, ukajenge nyumba ambayo utakuwa unaweka na maji ndani. So maji ya kwenda kuoga bafuni, bwawa. Nasema kuogelea ni dhambi. Nani alikwambia? Unaenda mwenyewe na nyumba yako, unaenda kule kuoga kwenye maji yako mengi masafi, unaoga wow. Alafu mle mle ukiamua kukaa unatafakari ukuu wa Mungu, unasikia nguvu ya Mungu inaanza kuingia, unaanza kunena kwa lugha, unamshangilia Mungu wako, unaanza kusema nini ambacho mimi kitanifanya nisimtukuze Mungu huyu mwenye kufanya vitu kama hivi? Utakuwa unajihoji moyoni, na pengine nimemwona Mungu maajabu, mimi ambaye sikuwahi kujua kama atakuja kuwa na swimming pool kama hili. Unaanza kulia mle ndani, mimi na mimi naogelea. Ndio, kwa sababu ipo nguvu ndani yako na roho yupo ndani awezaye kufanya mambo yote katika vyote. Amini, anza kupanda mbegu. Usiangalie kwa sasa hivi. Kwa nini uanze kuwaza wewe tufanye hivi litokea hapo hapo? Una haraka gani? Panda mbegu, utavuna jioni. Na usiuzuie mkono wako, kama ilivyoandikwa kwenye Mithali, kwenye Mhubiri. Panda mbegu, jioni sikuzuie. Hey, kuna vitu vingine vinaliza. Ukuwahi kuwa na gari kabisa mpya mwanangu, inafika siku na wewe unaagiza gari kiwandani. Maana mwingine mimi nitakuwa naendelea kuagiza magari Japani. We, kuna saa ifike uone kabisa unatakiwa uagize gari mpya ambayo ina kitabu chake mle ndani na kila kitu, na unaanza kuangalia namna kufanyaje, makaratasi unang'oa na wewe mwenyewe, limekuja kwenye box gari, alafu kipanda mle ndani. Mungu wewe ni wa ajabu. Leo nimefika na mimi naendesha gari mpya. Kwa kweli. Machozi. Mungu anavyoshangaza. Yupo Roho afanyaye kazi, yuko ndani yetu, afanyaye kazi, atendaye maajabu ya kushangaza yapitayo mawazo yetu kuliko tuwazavyo. Yupo ndani yetu. Yeye afanyaye miujiza, afanyaye miaka ya mtu kurudishwa nyuma, kumfanya furahie maisha, yupo ndani yetu.
ambaye hata ruhusu mchawi aondoe maisha yako. Yupo. Ni wewe kukubali. Acha kusema labda nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Tuhela twako tuwe tudogo tule ndo unajitengenezea eti kwamba ndo tutakwenda tuwe. Hamna. Acha hivi. Panda tu vitu. Mwambie Mungu nataka niwe, nataka niwe. Wewe unapozungumzia vile, yeye ndo anajua fedha zitakwendaje. Mpango gani utatokea utakusababisha ufikie malengo. Yeye ndo anajua. Wewe endelea kupanda mbegu. Kwani mkulima anapolima eka 5 za ngano anajua atavuna magunia mangapi? Ngoja aanze kuvuna. Ndio utasikia, hey, hapa hapa nimevuna gunia 1000. Anaanza hisi. Anaenda pembeni, wavunaji kule kuna gunia 1000. Anakaa hivi. 1000. Mungu nashangaza. Kwa watu wenye Mungu sasa lazima uende pembeni. Mungu nashangaza. Kwani mimi ni nani? Atufanye mambo haya. Wakati unatafakari Roho Mtakatifu anakujia kwa nguvu mle ndani, anaanza kutukutu, unaanza kulia. Watu unalia nini? Namtukuza Mungu afanye mambo ya ajabu. Wewe kama hujafikia kiwango hicho ni kama habari za kusimuliwa. Mungu akifanya jambo anakuambia moyo utulii. Unasikia uende pembeni ujiulize ulize mara mbili mbili. Yakatimie kwako utakapopanda neno. Yakafanyike kwako utakapopanda neno la Mungu. Utakapojisemea mimi, mimi. Kumbuka unaposema jisemee, sema mimi. Usiseme jirani yako, sema mimi. Na unaposema usiseme nataka nimpite jirani yangu yule. Alifanyikaje jambo hilo? Yule jirani Mungu alimpa sawa sana alivyojipandia mwenyewe. Kwa nini usijipandie vya kwako? Usifanye kwa sababu unaviona kwa jirani. Wewe jisemee wewe. Na useme na mimi nataka niwe kama yule. Haitokei. Yule amefanywa kama vile alivyofanywa, hata ka awe na mfano na mtu mwingine. Wewe useme nataka niwe mimi. Mimi. Yesu anasema mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Mimi ni Alfa na Omega. Mungu anasema mimi ni Mungu, zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine. Anajisema mwenyewe. Na ndio neno amelipanda ulimwenguni kote na watu wanaelewa Mungu yupo. Hata kama hawajamuona kwa macho hivi, tunaziona nguvu na shuhuda zake kwamba yupo, na vitu vyote vinasema yupo. Hata mapepo yanapolipuka Mungu yupo, yupo, yanasema. Hata ndege asubuhi anasema Mungu yupo, yupo. Unabaki wewe binadamu kwamba hivi atakuwepo? Kwa nini asiwepo? Hujasikia vitu vinaongea. Hata ukienda chooni utasikia funza wanasema Mungu yupo, hata mende yupo. Ukisogea unataka kukanyaga inakimbia. Kila jambo linamjua Mungu, na Mungu ndiye aliyetia pumzi ya uhai ndani ya kila jambo. Kwa hiyo ondoka kwenye mawazo madhaifu, nenda kwenye mawazo yenye nguvu. Bwana anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, na akili zangu sio akili zenu, kwa maana mawazo yangu mimi yako juu sana kuliko hata mbingu unavyoziona. Kwa viwango vya Roho Mtakatifu vinavyoishi ndani yetu, tukivitambua ndio viwango vya nguvu tunavyovihitaji kwa kadri tunavyotaka matendo yatendeke, yatakuwa. Ila ni wewe kutengeneza mipango, na haya mambo yapo kwa wepesi, hayachelewi na yanatimia Ukiyataka yawepo.